Kamati. Kwa nini kwenye kutoza hamjaweza kusubiri mweke kwenye utaratibu ambao ni rasmi? Hapo mmekosea. Yaani hapo naona kabisa kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Kwa sababu hizo hela 1000 zinaenda kwenye akaunti ya nani?
Haziendi kwenye akaunti, ndo tunazipokea na kununua.
Zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Kwa utaratibu upi? Sijui, yani simuona hiyo kitu haijakaa sawa. Yaani kwanza huwezi kuchukua hela ya mtu humpe hata risiti. Mnatengeneza mazingira hapa ya rushwa na kutumia hela vibaya. Sasa kama mwenyekiti na hapa kiongozi mnasema kwamba mnasubiria kamati iundwe, mnde hao wacheni wafanye biashara, wakae vizuri.
Tunaomba maelekezo.
Mkishakuwa na hiyo kamati yenu, mkatengeneza utaratibu, mkawaeleza huo utaratibu ambao ni utaratibu ambao kwa sababu na hawa ni sehemu ya wazazi, watakubaliana na huo utaratibu, basi kila mtu aufuate.
Kwa jina naitwa Melania John Lema, mfanyabiashara mahali hapa. Sisi tuna changamoto kwamba ushuru hapa ni mkubwa kidogo kulingana na kwamba ndio mwanzo wa biashara. Tulikuwa tunahitaji punguzo katika huo ushuru. Pia changamoto pia jua. Angalau labda mazingira yangeboreshwa vizuri.
Ndio hilo hilo ambalo.
Ndio.
Samahani, kwa jina naitwa Fauzia, naishi hapa Goroka na wanangu au wanetu wote wanasoma hapa hapa Goroka. Kwa hiyo changamoto kubwa tulikuwa tunaomba viongozi au wakubwa wetu, kikubwa kinachotukera au kinachotuumiza sisi wakina mama, tunapenda tuje kufanya biashara hapa kwa kutafuta maendeleo, kwa kulingana na hali ya uchumi ni ngumu. Tutafute maendeleo kwa ajili ya watoto wetu wafanye nini, waje shuleni wasome na wao wapate elimu. Sasa tunakuta kuna changamoto kubwa ya kutozwa ushuru shilingi 1000, na ikiwa hii kwa kila siku shilingi 1000, na tumeanza kutozwa ushuru.
1000 kwa siku. Nani anakusanya huo ushuru?
Kuna mwalimu tu hapa hayupo hapa.
Kuna mtu hapa rasmi anasema kwamba
Anakusanya kwa utaratibu gani? Kuna mnatoa risiti?
hapana, hapana,
Sasa hizo hela zinaenda wapi?
samani, samani.
Okay, maliza tutapata maelezo hapo.
Ehe. Kwa hiyo changamoto iliyokuwa kubwa ambayo inatugusa wakina mama, ikiwa tunataka na watoto wetu sisi wasiishi nyumbani, waje shule hapa wasome. Watoto tunapenda watoto wetu wasome hapa shuleni, na ikiwa wazazi wao wanatuona tupo shuleni tunawapikia vitu wanakula vidogo vidogo, at least na wao wapate ile hamasa kusema na sisi tunajikuta tupo na wazazi, tupo na sisi tunasoma katika mazingira mazuri. Sasa kikubwa changamoto inayokuja tukishafika hapa, kabla hujafanya biashara, hata kama hujaja na biashara, endapo unaweza ukaja kusema ngoja niangalie mazingira ya biashara, je, yanaruhusu au la. Hapo unakatwa ushuru kwanza shilingi 1000. Unaandikwa. Tumeshaandikwa shilingi 1000 kwa kila mtu, na tumeambiwa kwamba kwa asiyetoa shilingi 1000 baadaye atachekechwa. Tunaangalia orodha. Ina maana kama ni shilingi mtu kadiri ya siku ambayo alianza kuja hapa ametoa shilingi 1000, mpaka hiyo siku itakayofikia kwamba ya ambao wasiotoa watachekechwa, watawekwa pembeni, ambao waliotoa kama ni ikifikia hicho kiwango cha ambao waliochekechwa, hata kama umekuwa umetoa 300,000 imekuwa, kwa sababu hatujui ni muda gani ambao tutawekwa katika, tutasajiliwa na tutawekwa katika biashara rasmi, hatujafahamu, ila tunaambiwa kwamba atakayetoa mpaka kipindi hicho ndio atakuwa katika mazingira yafanyaje ya kuuza biashara rasmi. Lakini sasa ni changamoto kubwa inakujaje? Kwa sababu shule ndio kwanza anzilishi, wanafunzi ni wachache. Umenielewa kabisa mkubwa? Wanafunzi ni wachache, kwa hiyo biashara hakuna. Yaani tunakuja tu kucheza na wanetu, alafu tunarudi na biashara zetu zingine zimebaki, kwa sababu ukiangalia wanafunzi bado wachache, wana 200, wana 300, hamna hela, uchumi ni mgumu. Kwa hiyo sasa kulingana na wakati tuliokuwa nao na kigezo hicho, ina maana inatukosti hata sisi wazazi. Tumeshaambiwa kama huna pesa hapa utoke nayo nyumbani asubuhi shilingi 1000. Uje hapa uandikishe shilingi 1000 ndio unaruhusiwa kuingia katika nini? Katika hii shule. Na ukiangalia hii shule ni ya kwetu wenyewe hapa, ya watoto wetu, na sisi wote ni watu hapa hapa. Hakuna mgeni ambaye anatoka sijui wapi huko wapi anakuja na mia hapa. Sisi wote ni hapa hapa, lakini cha kushangaza tuna changamoto kubwa hiyo. Na kingine changamoto, tunaishi katika mazingira magumu.
Tunaungua na majua. Tunawaomba kama wataturuhusu tufanye biashara. Ikiwa kama wana uwezo wa kutujengea watujengee, na kama hawana uwezo wa kutujengea basi waturuhusu mtu mwenye kibati chake, mwenye kidude chake aje achomeke, aweke katika mazingira mazuri kidogo, angalau hata mwanafunzi amekuja amejificha kivulini, anakula muhogo wake, anakunywa maji, anaenda darasani. Asante mkubwa.
Unataka ushuru uwe shilingi ngapi?
Kero shilingi 1000 tunatoa ushuru.
Unapendekeza.
Mimi napendekeza kwa sasa hivi wangeturuhusu tufanye tu bure kwanza. Baadaye wakisha tuweka katika orodha rasmi tutoe shilingi 500. Kwa kutokana sasa hivi tunakuja tu hamna hela. Hamna hela.
Mipango. Hata siku wanayokuja siku tulipoanza kufungua shule niliwaelekeza hawa kwamba haifai mkae hapa kwa sababu kuna maua, namna ya kutunza itakuwa ngumu. Ni lazima msubiri kamati tutengeneze, alafu tuje tuwaelekeze namna ya kukaa wapi mnakaa. Lakini hawa wenzetu wanatumia nguvu zaidi, wanashindwa kutizama wajibu wao, wanataka kufanya lile wanalokusudia tu. Ni lazima nawaomba wasikilize kwanza viongozi wana mpango gani katika hili jambo. Hatuwezi sisi kuwafanyia ubaya. Watoto hapa watashinda, maana yake kutakuwa na njaa, ni lazima wale. Watoto hapa watashinda, itabidi wawalinde, hawa ndio wazazi. Lakini wasipokuja na mfumo, ni lazima sisi tutataka tuwaambie taratibu, na hawa wanakuja kwa sababu ya mwemko tu ili wafanye biashara. Mimi niwaombe wasubiri kamati chaguliwe na utaratibu utawekwa, kwa sababu hata hapo wanapokaa kwenye maua, maana yake maua ya serikali tayari yanaharibika.
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti. Nimekuelewa mwenyekiti. Ehe, hapa nitaenda kwenye pointi yako.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ilikuwa hivi. Sisi wakati tumefungua shule tumekuja sisi kwanza hatujafika, tulikuta watu wamejaa maeneo kote, wamekuja bila utaratibu wowote. Walikuwa wakija kabla shule haijafunguliwa, tukiwaambia subiri mtapewa utaratibu, subiri mtapewa utaratibu, lakini tukakuta wamejaa maeneo yote. Sasa tukaona ni nini, jinsi ya kuwaondoa haiwezekani. Tukaambia basi wasogee upande ule wafanye huko biashara. Lakini sasa tuna changamoto, shule hii haina chochote, lakini bado tunahitaji.
Subiri, subiri.
Ndio.
Hapo mnafanya uhuni. Kwa sababu kama hamna kamati, hiyo hela ya kutoza imetokana na nini? Yaani muktasari upi? Umeelewa eh? Sisi tunaelewana mwenyekiti? Au mtendaji unaonaje? Yaani hiyo hela ya kutoza 1000 mmeifikia vipi? Kama vitu vingine mmeweza kusubiri uniform nini nini, mnasubiria kamati. Kwa nini kwenye kutoza hamjaweza kusubiri mweke kwenye utaratibu ambao ni rasmi? Hapo mmekosea. Yaani hapo naona kabisa kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Kwa sababu hizo hela 1000 zinaenda kwenye akaunti ya nani?
Haziendi kwenye akaunti, ndo tunazipokea na kununua.
Zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Kwa utaratibu upi? Sijui, yani simuona hiyo kitu haijakaa sawa. Yaani kwanza huwezi kuchukua hela ya mtu humpe hata risiti. Mnatengeneza mazingira hapa ya rushwa na kutumia hela vibaya. Sasa kama mwenyekiti na hapa kiongozi mnasema kwamba mnasubiria kamati iundwe, mnde hao wacheni wafanye biashara, wakae vizuri.
Tunaomba maelekezo
Mkishakuwa na hiyo kamati yenu, mkatengeneza utaratibu, mkawaeleza huo utaratibu ambao ni utaratibu ambao kwa sababu na hawa ni sehemu ya wazazi, watakubaliana na huo utaratibu, basi kila mtu aufuate.
ila
Aha, unasemaje?
Mimi naitwa Daudi Mohamed, ni katika kamati ya shule ya ujenzi wa ghorofa A. Hili swala siku ya Mwenge nililizungumza na nikatoa kauli, warudishieni hela zao hao wote. Huu sio taratibu. Utaratibu ni lazima kwanza ipatikane kamati ya wazazi ya shule, mukae mupange na hawa muwaulize muna uwezo wa shilingi ngapi.
Sasa
Mwalimu, ngoja mkuu wangu. Mwalimu akanambiaje? Sasa kama tunawaachia utalipa wewe? Yaani nilipe mimi? Ni kama nalipa kwa vigezo gani? Leo tuwaache, ichaguliwe kamati ije isimame. Leo unanifarukia mimi. Nikanawa mikono nikamwambia sawa, chukueni hizo hela.
Sasa hivi umekusanya shilingi ngapi?
Leo limetokea hili. Nani hapo mkweli?
Sasa hivi umekusanya shilingi ngapi?
Bado hajapita.
Yaani wameanza kukusanya lini? Juzi. Mpaka sasa hivi umekusanya shilingi ngapi?
130,000.
130,000. Hizo hela warudisheni hawa kina mama. Subiri. Mwenyekiti, subiri. Nisikilizeni, nisikilizeni kwanza. Subiri. Subiri. Sikia, nisikilizeni. Yaani warudisheni. Unajua kwa nini nasema warudisheni? Kwa sababu mmekusanya bila utaratibu. Yaani hebu mtendaji, mimi sijajua, lakini kama vitu vyote vimesubiri kamati, kwa nini hii swala la hela haijaweza kusubiri kamati?
Mkuu, naomba nieleze.
Sitaki tena maelezo ya ziada.
Yaani haya ni maelekezo, na sijui hapo afisa elimu kama hili unaweza kulibariki.
Nimelisikia kiongozi.
Yani hauwezi, unaanzaje kutoza watu? Ndio maana nikauliza hiyo 1000 imetokana na nini na inaenda kwenye mfuko wa nani? Kuna akaunti maalum inayochukua hela, kwa sababu angalau ukiwaambia jamani, akina mama toeni 1000 tunajenga banda, wanaelewa. Umeelewa eh? Kwamba jamani, hizi 1000 tunataka kujenga banda la shilingi 200,000 500,000, toeni 1000 1000 ili tushirikiane katika kujenga hilo banda, wanaelewa.
Tunaelewa vizuri
sana. Lakini haya maamuzi pia yafanyike kupitia kamati mahususi ambao kuna muktasari na wao wanakuwa wameshiriki. Mambo ya kujiamulia leo asubuhi unaamka unajiamulia kuchukua 1000 1000 ili sasa ndio kuwa manage, sio sawa.
Hapo hapo mwalimu anakusanya, mimi napika miogo na sambusa. Ananiambia nitoe shilingi 2000. Jana nimemuomba, naomba mimi na shilingi 1000, akaniambia na leo kesho usipotoe 2000 na kufukuza.
Yaani mimi hii kitu mama, nimeshakuelewa. Mimi hii kitu sijapenda, sijabariki. Mwalimu, rejesha hela ambazo mmekusanya kwa hawa kina mama. Lakini sasa hivi ndio mtakuwa sasa mtakaa vizuri kuhakikisha kwamba hizi kamati zenu zinaundwa, zinakuwa shirikishi na mnatengeneza utaratibu ambao ni wazi na kila mtu akubaliane nao. Na tukishatengeneza utaratibu, naombeni ndugu wananchi tuzingatie. Sawa sawa eh? Tukishajenga tukikubaliana kiasi fulani mkitoe. Sawa. Lakini mambo ya kuchaji wananchi bila utaratibu mimi sijakiafiki. Kwa hiyo nadhani tumeelewana na tutafuatilia. Nadhani mtendaji utafuatilia, utanipa taarifa. Wamerudishiwa hela yao.
Sawa mkuu.
Leo jioni nipate taarifa.
Asante.
Karibu sana.
Karibu sana. Tunashukuru.
Tunamshukuru sana, tunamshukuru tena sana. Tulikuwa tunaumia kwa hichi kitu alichokuwa anatufanyia. Alikuwa anapita asubuhi tu kabla hatujauza, anatuambia tutoke nayo nyumbani hela. Kwa kweli tulikuwa tunaumia sana, tulikuwa tunaumia kwa kweli. Naitwa Fatuma Alfani Haji. Ndio hivyo, tulikuwa tunaumia. Walikuwa tufanyii vizuri.